Maduka mawili ya bidhaa za vyombo na mikate yameteketea kwa moto usiku wa kuamkia Januari 8, 2025 wilayani Handeni mkoani Tanga, huku wananchi wakilalamikia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushindwa kusaidia. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara wa maeneo hayo wamesema moto huo umetokea majira ya saa 8 usiku, huku chanzo chake kikiwa hakijulikani, ambapo hakuna kitu kimeokolewa.
Wananchi walijitokeza kwa wingi na maji yaliyotumika ni ya msikitini, yalisaidia sana. Lakini zimamoto Handeni kwa kweli hawako vizuri, walifika na taarifa walipata kwa wakati, lakini hawana gari. Kwa hiyo hali hii imesababisha maduka mawili yameteketea kabisa.
Ni juzi tu watu wamechangishwa pesa zao madukani na kila baada ya mwezi wanachangishwa. Sasa hizi pesa zinaenda wapi? Hakuna fire inayookoa nyumba hata moja hapa mjini. Sasa fire inafanya nini? Ni nguvu za wananchi kujitokeza na kujitahidi. Hii nyumba ingeteketea yote na maduka yote hapa, lakini maji ya majirani yamekwisha yote na nguvu za wananchi.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Handeni, Mkaguzi Ramadhani Matipwili, amekiri wanakabiliwa na changamoto ya ubovu wa gari la zimamoto na serikali inalifanyia kazi.
Tuna changamoto ya mtambo wetu wa kuzima moto ambao ni gari lina ubovu kidogo kwa muda, lakini tumeshazifahamisha mamlaka na hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa.